Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Leo
Leo msikilizaji, tunazungumzia ya wiki iliyopita ile tulizungumzia tabia wasizozipenda wanaume na tabia wasizozipenda wanawake.
Ndani ya ndoa. Inawezekana mengine akafanyika nje ya ndoa au
Sehemu ya ngapi hiyo?
sehemu ya tatu, ya pili, ya sehemu ya pili ndani ya ndoa.
Sehemu ya pili.
Hebu kwanza tuanze na unaposema hivi unamaanisha nini zaidi? Yaani hawa wamependana, wameoana hivi kwa sababu ni tabia za ndo tunaita nini asili, kwamba hizi ndo wanazo haziwezi kubadilika ama
Asante sana. Unajua maumbile ya mwanamke na maumbile ya mwanamume yako tofauti. Maumbile ya wanawake wenzetu ni watu wa hisia sana.
Ndio.
Kila wanalolifanya wanatanguliza hisia zaidi, baadaye zinakuja fikra. Maumbile ya wanaume wao wanafikiri logic zaidi kuliko hata hisia. Hisia zinakuja mwisho, na vice versa. Ukimwona mwanamume anatawaliwa na hisia ana changamoto, ukimkuta mwanamke katawaliwa na logic ana changamoto. Sasa kutokana na maumbile haya, yako mambo kwa maumbile yake mwanamume atayachukia, na yako mambo mwanamke atayachukia. Na mfumo huu wa ndoa, ndoa ina hatua kama 4 mpaka 5 ambazo sisi wanandoa wote tunazipitia. Na hapa ndipo ambapo kunapoleta hizo changamoto za tabia. Hatua ya mwanzo Waarabu tunasema alhubbul haqiqi.
Alhubu alhaqiqi, Waarabu hao tunaposema hivyo sisi.
Manake mahaba ya uhakika au romantic stage.
Yeah.
Ile ni ile hatua ya mapenzi ya kufa na kuzikana. Na mara nyingi hivi pale tunapoanza kuoana, nalishana, na pengine huwezi kula kama hujamuona, na pengine yes, na pengine utaitwa jina tu, mume wangu, mke wangu, na majina mingi ya Kizungu na Kiarabu,
Hana njaa huyo.
Baby,
muhibu, honey, baby, hakadha.
sweetie.
Naam. Na pengine mtu anaweza akakupigia simu kila mara, baby ushaswali? Sasa mke wangu vipi uko, umepika salama? Sula, alimradi mambo yanakuwa bulbul kiasi ambacho unaona lo, ndoa ndo hii, kwa nini mmechelewa kuoa bwana au mmechelewa kuolewa? Na unahisi kwamba mambo yale yatakuwa yanaendelea continuously, lakini kadiri mnavyoishi sasa yanaanza kujitenga sasa, mafuta na maji. Kwa nini? Mtafika stage, understanding stage, mtaanza kufahamiana, kila mtu kuzoeana, absolute.
Kuzoeana.
Sasa kadiri mnavyozoeana, kuna mambo kama mtu hajakuwa makini yanaweza yakaharibika. Moja, mtu mkizoeana sana anaweza kusahau hata swala la utiifu. Kama ulikuwa unawekewa maji, mkizoeana tukwambia aka mwangu mimi kupika nipike, kupakua mpakue, basi maji pale ya kushinda bwana, yeye mambo mengine siwezi mimi. Wakati mwanzo alikuwa anafanya hivyo na watu hawajui tu. Hiyo stage hiyo ndio anaanza kuporomosha mapenzi taratibu taratibu. Na watu wengi hasa wanaume wanapoingia katika ndoa ikiwa romantic stage, hata michipuko ya hapa na pale inakuwa haipo. Labda huyo mtu aweka furutu ada toka huko mwanzo, lakini kwa kawaida anahisi naam, sasa mimi nimetulia. Na kwa sababu tu ya kile kiwango kikubwa cha utiifu, mapenzi na huba, na mwanamke ndio hivyo hivyo.
Anaaga leo anaoa kesho.
Naam, na anaweza hata akapiga simu ndani ya miezi mitatu. Hey, alhamdulillah, nashukuru nimeolewa, nimestirika, Mwenyezi Mungu atujalie. Na dua nyingi wanaomba wenzetu wanawake iwe vile vile consistently, lakini kadri mnavyozoeana mtu anaanza kusahau majukumu, ni wajibu wa mwenziwe, mtu anaanza kusahau wajibu wake, mtu anaanza kusahau haki za mwenziwe, mtu anaanza kusahau haki zake taratibu taratibu. Na hapa sasa ndiyo tabia zenu zile za malezi yale ninazungumza kila siku ndio zitakazo kubebeni hapa, na mkiongozwa na uvumilivu wenu.
Za asili.
Sheikh Salum, kabla sijaendelea.
Kwa mwanzo tukianza tunakuwa tunaficha tabia zetu za asili zile.
Naam, kila mtu anaficha. Sasa ubaya wake ni upi? Watu ambao waloishi katika mahusiano kwa muda mrefu kabla ya kuoana, hizi stage wanazianza nje ya ndoa hizi. Ndio pale unakuta nipigie, fanyie hivi nini, na kule kwetu kumepikwa badia, nikuletee. Sasa mpaka wanaingia katika ndoa, stage washaivuka romantic stage, ile stage ya mahaba, wanaingia tayari yashapukutika.
Naletewa keki isiyooza.
Understanding, washafahamiana, kila mtu anamdharau mwenziwe, inafika stage. Sasa mkivuka level hii, mmefahamiana, lakini kila mtu anachunga majukumu yake, hiyo ndoa itasurvive muda mrefu na haitokuwa na shida.
Swali. Watu wengine wanaamini haya yakitokezea maana yake Mapenzi hayapo.
Ndio.
Ni kweli si kweli?
Yes, hii itategemea na stage inayofuatia. Hapa katika kufahamiana mapenzi bado yapo, lakini unajua kila mtu anapoamua kumfahamu mwenziwe anaonesha ubinafsi. Bana, huyu mimi kila siku nimfanyie, kwani hawezi kunifanyia hivi?
Kwani mwanzo ulipokuwa ukifanya ndio ulikuwa unapenda sana au?
Umenifahamu? Sasa ikivuka hapa inafika stage sasa mnazoeana, na mkizoeana sana kuna mambo utakuwa unasema zamani ulikuwa unanifanyia hivi, unifanyia na wewe unifanyia hivi na vile, manake mtu utachoka kumwambia mwenzio. Kwa stage inayofuatia manake tiredness, kuchokana au kuchoka. Mimi simwambii bwana. Ndio pale mtu kanuna, mtu kakasirika, mtu kama alikuwa anafanya hivi hafanyi, mmechoka. Lakini sasa kunaendana na vitu viwili, kuchokana na kuvumiliana. Kwa sababu kuna mambo yatakuwa hakuridhishi, lakini basi macha afanye bwana. Nitachakula kama kawaida, mimi nitampikia kama kawaida, tutalala basi. Ndio pale unaposikia pana shida, mpaka hata kitendo la ndoa ndo anitafute. Na mwanamume mpaka apate pesa ndo ana maneno matamu. Manake nini? Ni kiwango kile mshachokana na mmevumilia. Na stage hii mnapochokana na kuvumiliana sana mnaweza mkasurvive. Lakini mkichokana na mkishindwa kuvumiliana, stage inayofuatia ni divorce.
Bye bye.
Mtaachana.
Kila mtu kwao.
Anatafuta mwingine.
Sasa yote haya, sasa haya ndio wanaojenga tabia mbalimbali ambazo pengine mwanamke akifanyiwa hapendi, mwanamume akifanyiwa hapendi. Sheikh Salu, tafadhali anza kuuliza sasa.
Sasa mimi nataka tuangalie sasa katika ndoa kuna mambo mengi. Kuna vitu vinaibuka katika hiyo stage hiyo unaizungumza hii ya katikati. Kuna katika hizo tabia ambazo wasizopenda, mimi nitaziangalia wasizopenda wanawake katika ndoa. Si ndio?
Ndiyo.
Inawezekana Asha kaangalia madume kwa sababu anawajua pia vizuri. Tuanze na
Madume hayajui anamjua. Au sio? Madume unayajua au unamjua? Si moja tu.
Kuna swala la wakati mwingine linatokezea swala la ubishi.
Ndio.
Kwa kitu kile kile ambacho zamani inawezekana mlikuwa hambishani. Lakini siku hizi bibia amekuwa mbishi mpaka basi. Kwa tofauti baina ya ubishi Na ukaidi, eh?
Na ukaidi. Yes.
Ni tofauti vitu.
Yes. Haya, tabia ya ubishi kiasili katika ndoa ukimsikia mbishi mwanamke sio mbishi. Mbishi mwanamme. Tabia ya ukaidi inawezekana mwanamke akawa mkaidi.
mwanamme,
Tukisema ubishi hapa nisikize vizuri. Tukisema ubishi ni wakati mwingine ni kukataa jambo hata kama la kweli, na unakataa kitu huna sababu. Mfano, wanawake wakati mwingine wanatuhimiza mambo mazuri tu, mume wangu ujenge, watoto wanakuwa wakubwa. Lakini kile kitendo cha kuambiwa mara kwa mara mara kwa mara, mwanamume anasema kwani mimi sitaki nyumba? Kwani mimi sitaki hichi? Mnafahamu? Basi mume wangu tukae tupange bana, sitaki sijui nini. Na mwanamume anafanya hivyo makusudi, kwa sababu kwanza hapendi kusikia jambo hilo hilo kwa hilo hilo kwa hilo, anaambiwa kila mara.
Kila siku hayo hayo.
Pili, baadhi mentality yetu inatuambia kwamba kusikiliza kila kitu kwa mwanamke maana yake unakuwa kana kwamba kakudhibiti. Tatu, wakati mwingine unakuwa ubishi approach wanazotumia wanawake. Kwa kweli hata mimi binafsi yangu sipendi mtu ananielekeza jambo, pengine nimekosea kwa, lakini njia anazozitumia na wanaume sote kikao cha mwisho tumekubaliana hii tabia hatuipendi.
Namna ya kuelekeza. Hatuipendi kabisa.
Yaani hata kama biasha mie nimekosa,
Tena sikwambie.
Cha wao
kunaambia naambie.
Cha wao kikao kilifanyika Beijing, chetu kilifanyika Cuba.
Sijui.
Chetu kilifanyika Cuba.
Mfano mtu unakaa huko nje mpaka time fulani ndo kweli maadili hayo hujielewi.
We mtu gani wewe?
Anayo yasema ni sahihi, njia anayoitumia si sahihi.
Naam.
Sasa mwanamke atakuja kukwambia mimi ala tupatani, anakuja hapa na masimu yake tu, anakuja hapa kanuna tu, anakuja hapa mpaka hitaji tendo la ndio. Na hiyo ni swala la kimaumbile kabisa, hatukudizainiwa kwa wapenzi wetu kusikia kauli mbaya za kutudimute, kutufanya sie tukawa si lolote. Kusema unaweza ukasema, na wanawake wengi wajanja wanawaweka hapa wanaume mkononi kwa kauli zao tu. Narejea, wanawake wengi wajanja Wanafanikiwa kuwaendesha waume zao kwa sababu tu ya kauli zao.
Si maanake tunaendeshwa kizezeta, kimahaba.
Si kizezeta, yani si ile katika yes, kimahaba.
Kimahaba.
Basi mume wangu ndio toka. Unajua mimi nitakwambia kitu. Unajua wewe unafanya mipango mingi mume wangu. Mimi nikiona vile unavyofanya mpaka leo tunashindwa hata kiwanja. Ah, sikuamini. Mimi naamini ukipambana mume wangu tutafikia lengo.
Jenga.
Unajua una akili sana wewe.
Yes.
Kwa hiyo hapo mwanamume jichwa hii.
Ya sasa unakucheza draft eh? Draft unaweza kumwambia mtu hakula hiyo. Kula na hiyo. Hapo unakuja kumla mpaka kingi. Ndio kwa hiyo unampa ile psychological.
Yeah.
Lakini watu sijui maskini wanaenda. Lakini hiyo pamoja na mambo hayo, wanawake hawapendi wanaume wabishi. Wanapenda wanapomwelekeza jambo afate, lakini kiprinciple haikubaliki hivyo. Na wewe ili asiwe mbishi, badilika njia zako za kuwasilisha ujumbe wako. Lakini na wanaume hatupendi wanawake wakaidi. Shoga yule simtaki bwana we, shoga yule nimetoka naye toka darasa la kwanza, unataka kunifitinisha tu.
Huna la kunambia.
Nakubali kumwacha.
Hakubali. Sasa anakosea. Unapokuwa mkaidi, mwanamme anakuzingatia wewe kama ni mtu ambaye si mtiifu. Na mwanamme akiwa mbishi, mwanamke anaona kama huyu mtu hanjali. Na kiu ya mwanamke kupata mwanamme anayemjali, na kiu na njaa ya mwanamme ni kupata mwanamke anayemtii na kumheshimu. Sasa ubishi unaondoa care, hali kadhalika ukaidi unapunguza mapenzi kwa mwanamme. Kwa hiyo tabia ambazo wanaume hatupendi, mwanamke kuwa mkaidi, na si sana mwanamke kuwa mbishi, kwa sababu wakati mwingine kitu anaweza akakataa, lakini kama ukimtisha atafanya
Au akakubali.
au akakubali, japo kiroho upande atafanya. Lakini mwanamume akisema sifanyi, sitaki, huna cha kumwambia. Sasa kasoro wanazozifanya wanawake ni kupambana na tabia ya ubishi ya wanaume kwa nguvu kubwa, kwa sababu kuna vitu viwili, hiyo kimaumbile na kiroho iko hivyo kabisa. Kuna vitu viwili wanawake lazima wavizingatie. Moja, mwanamume hajali kukosea katika maisha yake. Unaweza ukamwambia jambo, mume wangu sitofanya, bana, ndo Mungu atashaandika, ndo shafanya.
Kawaida.
Kukosea kwake si kipaumbele. Mwanamke kukosea kwake issue. Ndio maana akifanya kitu anafanya kwa umakini mkubwa. Kukosea ni udhaifu kwake, anahisi.
Ndio maana ametisha rangi kwenye kioo masaa mawili.
Na kukosea hapendi. Na ndio maana hata kumdo, yes.
Kwenye kioo masaa mawili.
Kwa hiyo mambo yake yote anahitaji sifa, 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 sifa. Usipompa sifa anahisi kwamba, na Sheikh Saleh, watu wasiojua, wanawake wote wenyewe wanajiona wabaya.
Ha?
Kila mwanamke anajiona yeye mbaya.
Akikaa kwenye kioo
Yaani
Kivipi Mwalimu Hassan?
kila analolifanya mwenyewe mwanamke anaona hakufanya sahihi mpaka asifiwe ndo ana prove right.
mpaka asifiwe. Ashachukua hiyo.
Hata uzuri, akikaa uzuri haambiwi. Hakuna mtu anaambia umependeza wewe mzuri. Hata wale shoga zake, napenda mwili wako mzuri, at least kapata faraja, napenda nywele zako nzuri, lakini kwamba anajipamba, anakoga, anafanya hivi, alafu humsifu.
Anajiposti.
Maneno vizuri eh?
Anataka tena
Apate sifa. Kwa hiyo ninachokusudia kusema kwamba wanawake hawapendi tabia ya mwanamume awe mbishi sana, na mwanamume hatupendi wanawake wakaidi. Na mara nyingi wanawake wakaidi sisi tunawazingatia kama wajuaji. Mwanamke akiwa mkaidi, tafsiri yake manake hakuheshimu na hakutaki wakati mwingine, na ukipambana na mtu nongwa anakukasirikia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hizo ni maeneo ambayo Babsalu wanawake hawapendi na wanaume hawapendi. Na moja pale nilitaka kusema kwamba pamoja na kwamba mwanamume hapendi kukosea, hajali kukosea, mwanamume hakubali kushindwa.
Waambie wasikie.
Narejea tena, na hiyo ni tabia ya kiasili. Mwanamume unaweza ukamwambia kwamba
Kwa wale wanaume walikuwa wame left group sawa, au wengine.
almost hakubali kushindwa, kwa sababu hata hao ambao unasema wame left group au unazungumza kwamba mashoga subiri, waulize au wanokaa nao wanawake, ukifanya sera wanawapiga, yani wanawapiga na tabia zake zile zile za kiume.
Sijasema hivyo. Wana left group kwa tabia.
Utakuja kusikia kampiga huyu, kampiga huyu, kampiga huyu, haziondoki.
Sababu zile haziondoki.
Mwanamume hakubali kushindwa. Ndio maana mwanamume anakuambia kwamba mimi sasa hivi singepata boda boda hapa, angalau ungeendesha maisha. Hajui hata baskeli huyu.
lakini anataka bodaboda.
Lakini sikutompa bodaboda, ataendesha kama ataanguka, atatoka magozi, atafanya nini, haya, na mwisho atalijua.
Haya, tuangalie hawa, kuna wanawake Wanapenda kulalamika sana.
Ndio.
Haya, kwa upande wanaume wanawaangaliaje hao?
Yes, wanaume hawapendi wanawake wanapenda kulalamika sana, kwa sababu kulalamika sana kunapunguza ufanisi wa mwanamume. Kulalamika sana wakati mwingine mtu anakosa furaha katika familia. Inawezekana mwanamke analalamika kwa nia njema tu, lakini kulalamika sana mwanamume wakati mwingine anatafsiri kama huyu mwanamke hana adabu. Mfano, mtu unarudi kazini, ndio kwanza unarudi, pengine asubuhi umeondoka, umesahau kuaga, umesahau kuflashi, umesahau kufanya chochote, pengine wewe ushakifanya. Bwana wewe nilikuwa nakusubiri, nakupigia simu sikupati, ndio nini ule uchafu ulionifanyia kule chooni?
Hata kiatu unachovaa unashindwa kuweka pale.
Yeah, sasa kwa mwanamke anafeli. Sisi tuna proud pale tunapokosea, makosa yetu yakakaviwa na wake zetu pasi na kupata masimango. Lakini mtu amefanya kosa na pengine ya kiufundi unaweza kulirekebisha, huna haja kutumia nguvu kubwa zote hizo. Kwa wanaume, wanawake wanapenda kulalamika, na wengine wanapenda kulalamika jambo kidogo, analalamika kwao, analalamika kwa mashoga, na wakati mwingine mwenyewe kila ukijitizama, mbona kimaisha mie najitahidi, mbona mie familia yangu naitizama. Kuna watu wanaweza kulalamika kwamba mimi toka niingie katika ndoa hii sijaona faida yoyote bwana wewe. Hajaona faida yoyote huyu, hana kazi, hana baadhi, na pengine mume ndio anolisha, pengine mume hata kama atakuwa na changamoto zake, lakini ukisema kwamba mimi sioni faida ya mume huyu au bwana wewe sioni faida yako, maanake tafsiri yake unamvunja moyo.
Mwaka wa 10
Wanaume hatupendi wanawake wanapenda kulalamika ovyo ovyo. Na wakati mwingine mtu unaweza kwamba tayari mko katika mazingira ya furaha, mazingira ya upendo, hapo hapo unaanza kukumbushwa jambo ambalo wewe pengine hata ulipendi. Kwa wanaume, tabia hii ya wanawake kulalamika mara kwa mara na inachukiza. Kuna watu wengine wanalalamika kwa kulinganisha wewe na mtu mwingine. Mpaka leo mtizame na mwenzio yule Salum, rafiki zako wote wako hivi.
hapo sasa,
Tayari mimi mambo hayo baba yangu mimi nimeishi na baba yangu alikuwa hafanyi mambo haya. La, malalamiko asubuhi, malalamiko mchana, malalamiko.
yaani hapo unamtoa kwenye reli.
Sasa ukiwa too much blame, mwanamume anakuchukia, hata kama ni mzuri wa sura, hata kama ni mzuri wa umbo, hata kama una sifa zote, kwa sababu moja tu, malalamiko mengi, mwanamume anaanza kujitathmini, basi ina maana mimi si mhudumiaji mzuri na kadhalika na kadhalika.
Kwa hiyo yote haya anayofanya.
Na ukimwacha watu watajuzi kamwacha mwanamke vizuri kama hivi.
Hilo nalo lipo na tunalishuhudia sana. Na mimi nasikiliza kesi nyingi siku hizi. Mwanamke anapokuja kupa kesi zake lawama za kwenye familia, unaweza ukasema kwamba du, huyu mwanamke yuko kwenye tabu. Lakini kama utafanya couple therapy, utawaita wote wawili, utagundua changamoto zinaanza kwa kina mama. Haimaanishi hakuna wanaume wakorofi sana, wapo na wanawanyanyasa maskini watoto wa kike, lakini mzizi wa tatizo lile unaona linaanzia huku, malalamiko.
Wapo. Wapo.
Kwa sababu mtu anaweza akakujia, mimi nishamwambia fanya hivi, hafanyi, fanya hivi, anafanya mpumbavu, anafanya bwege, mimi sijielewi, mpumbavu yeye huyu. Unaelewa vizuri? Sasa hayo yote bullying, yelling, wanaume hawapendi. Na malalamiko mengine biashara yanafuatana na vitu vinne. Wako watu wanalalamika kwa yelling, kwa ukali. Wako watu wanalalamika kwa bullying, kudhihaki katika wanaume, wewe mwanamume. Wako watu wanalalamika kwa insulting, matusi. Sasa haya yote mwanamume hapendi, na hata kama ukimuona mwanamume unamfanyia hayo kavumilia, huyo anapanga plan B. Kuna siku bomu litakuja kulipuka, na akivumilia zaidi anaweza akapata changamoto hata za afya ya akili baadaye, na akivumilia kupindukia anakaa na wewe kwa maslahi fulani fulani tu. Hakuna mwanamume anapenda mambo haya. Asante.
Sawa, tuangalie katika upande mwingine. Tuliangalia kwenye hili la kusema na nini, lakini wakati mwingine malalamiko yanakuja, mtu anasema kwao swala dogo, kitu kidogo nyumbani.
Yes.
Mwanamume unampa nafasi gani? Kwamba wewe kila unachokipata kwenu. Sasa hapa ndo unakuja. Wanasema kuna wanaharakati kwenye mitandao kwa wanasema hakuna mtu aliyewahi kupendwa na wakwe zake. Si umeelewa hiyo?
Ndio.
Wanaharakati hao. Kwa maana haya yakitokezea, si ndio bomu lenyewe?
Hakuna mtu anapenda na wake zake. Mwanamke mwanamume, wote wawili.
Wote wawili.
Mimi napendwa. Nikienda kwa mke wangu Dunga, Bwana Hamisi Makame ananipa maembe, machungwa, napendwa sipendwi?
Na kanipa mtoto mzuri, kwa hiyo napendwa. Kwa hiyo haya sasa ni hivi.
Huyu anayesema
Kuna vitu viwili hapa. Mwanamke kuripoti kesi kwa watu, kwa nini? Manake inevitable, haliepukiki hilo.
Sawa.
Sema kuna ile kukithirisha na haliepukiki kwa maumbile yake. Hawezi kukaa na joto sana wenzetu. Ndio maana nikasema watu hasasa, watu wa hisia. Kwa hiyo ili aweze kupata relief lazima afanye codependence. Analolipata apate, alisimulie. Na akikaa na madukuduku sana bila kusimulia inaweza ikampa shida. Tatizo kumsimulia kila mtu.
Lakini hili wanaume si hatupendi.
Sasa wanaume hawapendi, lakini inachukiza zaidi kitendo cha mwanamme tatizo lake kulipeleka nyumbani kwao, au si tatizo tu, jambo lolote la maamuzi, badala ya kuamua na mwenziwe au mwenyewe tu kutoa, basi mtu basi subiri mke wangu nimwambie mama. Ama wanawake swala hilo linawakera rohoni, kwa sababu anajua huyu mwanamme vipi, hajiamini, kila kitu mama tu, kwani mimi sina nafasi ya ushauri?
Mtoto wa mama.
Kila kitu mama tu, kwani mwenyewe hawezi kuamua? Hasemi maskini, hasemi. Na mwanamume wakati mwingine atakwambia mimi bwana, kwa mama yangu bwana, huna cha kuniambia, yeye ndo mshauri wangu. Si mbaya, lakini ifike wakati kuna stage, kuna hatua. Mama ana mambo yake, mke ana haki zake, na wewe una akili yako. Kuna mambo mengine kama mwanamume hutizami kushoto wala kulia, si la mama si la mke, ni wewe maamuzi mazito kama mwanamume, kwa sababu huyu mkeo huyu na mama yako kisteji kiroho ni hatua tofauti. Sofa wa marua, mama amekulea, ana haki zake za msingi na pepo yake tunaambiwa iko kwako. Mke naye umemtoa kwao, ana majukumu yake, ukikiuka unabeba dhima. Lakini pamoja na haki zao hizi, kuna masuala ya kimaumbile ambayo mama yako anayo na mkeo anayo, ambayo yanaambatana na matumizi ya hisia, matumizi ya mihemko. Unaweza ukashauriwa wakati mwingine na mama yako mzazi, simtaki mke huyu, kama unayeweka naye simtaki mama. Kwa nini? Manake juzi kwenye tarabu mtu anacheza viuno kama vile mkwe wangu acheze vile. Sasa kwa nini useme aache? Kwa sababu mimi ukhti shenda maka na ntia aibu, yule umwache. Sasa wewe utafanya nini?
Tindinding.
Hilo moja. La pili, huyu mwanamke manake nimeenda kwa mama, kufika kule kwa mama kanipa kanga za kuswalia, kanambia na kama si mwema na ubaya sina. Mama, mimi nimefanyia jambo gani baya? Mimi sendi tena kwa mama yako.
Haya.
Jina la kanga hili
Pengine maskini amefanya randomly pick, ametoa tu mle yeyote, wala hajui hilo jina.
Kabeba.
Sasa kama mwanamume wewe akili zako timamu ya kwamba kila kitu unapokea kwa mama na mke, unahakikisha unapata tabu maisha yako yote katika maisha ya ndoa.
hakuiangalia.
Mwantumu kishabeba lile kenda nalo nyumbani Mwantumu.
Na huna la kumwambia.
Kwa hiyo ninachokusudia hapa, wanaume hatupendi mwanamke anapenda kulalamika, lakini na wanawake nao hawapendi mwanamume asiyokuwa na maamuzi. Jambo kidogo mama mama mama, na inakera. Lakini hii ina sababu, haiji kwa bahati mbaya hii. Moja ni aina ya malezi.
Ndio.
Mama wanapolea, ukisikia mtoto kalelewa na mama, analindwa mpaka dakika za mwisho. Wanaume tunapolea pamoja na wake zetu, baadhi ya mambo basi huyo Musa kisha kuwa mkubwa huyu, kwani hawezi kwenda mwenyewe? Hebu nenda. Lakini mama bado haamini, anamlinda kupindukia mtoto. Kwa hiyo mpaka anaingia katika ndoa bado anaamini ulinzi wa nani? Wa mama,
Babu Ali.
kwa sababu toka yuko mdogo. Kuna story moja ndogo tu, Sheikh Salu. Kuna mtu alikuwa anafuga tembo, na tembo yule kamfunga kwa kikamba kidogo tu.
Ndio.
Watu wakawa wanamshangaa, tembo yule mkubwa umemfunga kikamba kile, hakati yule. Akamwambia yule hakati. Kwa nini? Akasema yule toka kiko kichanga kile namfunga kamba ile, kwa hiyo kila akipapatua kufungua hawezi. Kwa hiyo akili yake mpaka kawa mkubwa imemwambia kwamba hii hata ukivuta hii huiwezi. Kwa hiyo tembo hakuchukua jitihada zozote za kuikata, licha kuwa tayari amekuwa mkubwa, anaweza kuikata kamba ile. Manake nini? Manake ni ile subconscious mind aliyokuwa nayo toka mdogo imeganda.
Imeganda.
Ndivyo hivyo hivyo mtu anavyoenda katika makuzi yake.
Yule tumemzungumza yeye mwanamke ndo anakwenda kusema kwao na mwanamme hapendi. Lakini yupo mwanamme anayelalamikiwa labda kuna makosa anayafanya mkewe. Kwa mfano, anaambiwa baba we, inawezekana anaambiwa na wazazi wake, Baba we, kuna hiki na hiki na hiki, kuwa makini au angalia hili na hili na hili. Akitoka yule dume kwa mkewe, bana fulani kanambia wewe kakuona umefanya hivi umefanya hivi umefanya hivi. Hili linatengeneza nini? Na ndo katika yale malezi ama kitu gani? Kwa sababu kuambiwa ni kawaida.
Huyo tunamwita immature husband. Vipindi vya mbele tutakuja kusema aina za wanaume 15 katika ndoa.
Kwa hiyo hajakuwa huyu
Hajakuwa kiakili. Hasa si akili zile za kusomea, sio? Hajakuwa kiakili zaidi, kihekima.
kwenye ndoa.
Sababu ili binadamu kuna vitu viwili tofauti, kuna akili na kuna hekima na busara. Unaweza ukawa na akili, ukiwa na akili usipokuwa na hekima, manake maamuzi yako mengi yatakuwa yanatawaliwa na kama mtu mwenye changamoto ya afya ya akili. Ili wewe usiwe na mental health, changamoto ya afya ya akili, manake uonekane matumizi yako ya hekima yako juu.
Ndio.
Unapotumia akili kubwa zaidi na kufikiri, unaweza ukafikiri vibaya na ukapata maradhi ya wasiwasi. Kila unachofikiri hakikisha unaambatisha na hekima. Sasa na wewe umeambiwa jambo kama mwanamume, baba ujitahidi, mama anatembea wazi sana huyo, kwa jaribu kumwambia. Sasa wewe kama mwanamume, yes, kulibeba si tatizo, nenda liwasilishe, vinginevyo utatengeneza fitna wewe na jamaa zako.
Umelibeba. Namna ya kulibeba. Sawa.
Mwalimu Hassan na Sali, watu wanasema pesa ni sabuni ya roho, na wengine wanaamini kwamba bila pesa hakuna liwalo.
Ndio.
Fedha fedheha.
Sasa wanaume na kila mmoja sidhani hapa anapenda pesa, hakuna anayechukia pesa. Lakini na wanaume kwa nini hawapendi wanawake wenye kupenda pesa?
Yes. Na hiyo tumekubaliana katika kikao chetu cha mwisho sote.
Na ama israfu.
Cha Cuba, cha kule Cuba.
Si cha kiume.
Kwamba vipi?
Kwamba hatupendi wanawake wanaopenda pesa mara kwa mara ile.
Yes.
Pende
Kwanza mwanamke kudai mahitaji ya lazima kwa mumewe inevitable.
Ukikaa pesa tu. Hivyo ni vitu vya kawaida.
Ni vya kawaida. Lakini wanaume hawapendi wanawake wanaopenda pesa, hata kama yule mwanamume ana uwezo mkubwa wa kifedha. Tabia ya mwanamke kupenda pesa inatupa wasiwasi sana sisi wanaume.
Au kuomba pesa mara kwa mara.
Moja, au kuomba pesa mara kwa mara. Moja, inatuambia kwamba huyu mwanamke ina maana mimi nikiwa sina, ana uwezo kumtafuta mtu yoyote akamwambia ampe. Halafu mwanamke akipenda pesa anakuwa easy going, mwepesi mno, haoni tabu kutupa utu wake.
Tia msumari hapo.
Narejea tena, mwanamke akiweka mbele pesa anakuwa easy going, utu wake unakaa pembeni mbele ya kitu. Lakini mwanamke anapenda pesa anakuwa stress kila mara, na katika kundi kubwa ambalo linapenda kulalamika ndo hawa.
Ndo hawa.
Mwanamke akipenda pesa, wakati mwingine hata haki yako ya ndoa kama hujatoa fedha.
10,000 na kushinda leo ya tatu. Hapo sasa.
Lakini mtu ambaye anapenda pesa anakuwa hana dhamana. Unaweza ukaacha kitu kikubwa, watu wale vizuri, basi leo tule nyama kilo 1, ukatoa pesa kilo, ukaja kukuta nyama nusu, pesa nyingine zimewekwa ndani.
Chacha kibindoni.
Umeelewa vizuri? Na wengine wana tabia, mume wangu nipe kitu fulani, mke wangu nimekupa jana, leo sina, njoo nikusachi.
Du.
Mtu anasachiwa mfukoni.
Huyo anataka mikwaju huyo.
Napata malalamiko hayo. Wengine wanachomoa, anaenda kwenye mfuko anachukua. Sasa tabia ya kupenda pesa mwanamke manake ni mbaya, na hii inakata mapenzi.
Anafutua pochi, anafungua.
Na wanaume, wanawake wengi hawajashtuka. Mwanamume wakati mwingine mko katika mahusiano kabla hamjaoana, katika kitu kinachowakimbiza wanaume.
Waambie.
Wakati mwingine wanawake wanalalamika tu, kakaa na mie, kakaa na mie, afu kaondoka, la hajanioa. Wanaume wanachunguza vitu viwili vikubwa sana.
Kimbizi una nini?
Tuna majina tunawaita hawa huko.
Jambo la mwanzo, anakuchunguza kwa namna gani unavyopenda pesa. Kijua unapenda pesa, anakuacha, anakukimbia kabla hata kukuoa.
Mdogo mdogo anaondoka.
Jambo la pili, easy going. Akikujua kwamba wewe ni mtu ambaye wa kuchupa chupa huko nje, atafanya maarifa na yeye achupe, lakini akishakuchupa atakukimbia. Pamoja na kwamba yeye anakuwa matata, lakini atataka apate mtu clean. Na ndio maana watu unaowafanyia ile pre-marriage counseling nawaambia wawe makini kwa swala hilo. Maswala ya kutaja pesa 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 ovyo wala sio. Natambua uwepo wa wanaume wabahili, lakini natambua vile vile kuna watu wanapenda pesa. Sasa kwa nini mwanamke anapenda pesa? Ziko sababu nyingi zinazofanya wanawake wapende pesa. Moja, Wanawake ambao wanaanza kuchuma mapema, kuingia mapema katika dimbwi la kutafuta pesa, pengine toka yuko form 1, form 2, ana biashara hii, anafanya hivi, anafanya hivi, ile pesa anakuwa anaijua. Huyu akiingia
Mjasiriamali.
Nauza duka uzakashata njugu.
huyu akiingia anaweza kuwa anapenda pesa sana, kwa sababu akili yake ina focus zaidi kukusanya, kukusanya, kukusanya. Aina ya pili, wanawake wanapenda pesa, wanawake wanapenda makubwa, yale mambo makubwa yale, kila kinachoingia na yeye mtaani awe nacho, na uwezo wa bwana unakuwa mdogo, unakuwa hiyo hiyo inakuwa.
Lazima niwe na simu ya macho matatu hapo sasa.
Haya na.
Sababu ya tatu, wanawake wanapenda pesa ni malezi, hasa malezi ya deko, malezi yule baba kuendesha kwa pesa, kila kitu pesa, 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 pesa.
Okay.
Hii nayo pia inamfanya mwanamke apende pesa. Sababu nyingine ni mazoea. Wakati mwingine kuna wanawake tunawaoa wala hawana tabia hizo, ni kuwazoesha sie wenyewe kupindukia. Sasa yes, inafika wakati siku unaochoka na yeye kishazoea zahma alkaradis, lazima upambane naye.
Tumembadilisha tabia naye achoke tu.
Umenielewa vizuri? Na wengine tabia ya kukosa huruma plus na pressure kutoka katika familia yake au shoga zake. Bwana wewe, bibi wewe jitahidi, wanaume hawatabiriki hao.
Hebu tuletee huko,
Kesho kutwa mara anaoa, ukizipata zichukue vizuri.
chukua chako mapema
Wewe unapewa milioni 10 uzikamate 15 hujachukua hata shilingi.
wewe,
Kwa hiyo anabadilisha mind yake, na mwanamke hatimaye mwanamke anaweza kuwa na tabia pesa.
sababu anapokea yale,
Lakini niwaombe tu, pambana mwanamke kadri ya uwezo wako, lakini kitendo cha kupenda pesa sana kina athari moja, unakuwa omba omba. Mwanamke anapenda pesa wakati mwenye hamalizi kwa mumewe tu.
unakuwa baga.
Salo, nipe 10,000, 5,000.
Aha. Kakuta kwenye ngazi, kwenye korido, kwenye kona, barabarani,
Shida. Ukipenda pesa kupindukia, wakati mwingine hata ustawi wa familia unakuwa mdogo. Leo wapi kikao? Dodoma. Kuna watu wa kwenda na wende, lazima uende wewe kwa sababu ya pesa.
Naomba.
Leo kuna pengine mtu ana mtoto ndo hanza yuko 40 hajakoga, lakini kuna safari India, nitampa kopo mtoto wako maskini.
Huyo wanaenda kuiomba safari kwa bosi
Sasa
atapewa maziwa ya kopo.
akapeleka.
kupenda pesa sana wakati mwingine hata utu wako unakuondoa, si tabia nzuri. Lakini kupenda pesa wakati mwingine tusisebeze upande mmoja tu, lakini upande wa pili na wanaume tujitahidi tusiwe wabahili.
Tuhudumie.
Nimekumbuka na moja, kuna wengine wanaingia mpaka katika simu za waume zao wanarusha miamala,
Anajirushia.
na wengine mumewe kwa bahati mbaya anatazama simu anaona kisha katumiwa mwanamke pesa tele, anasema Salu mtumie 2,000 na shida laki ngapi?
Namba ya siri anaijua.
Sasa mwanamume akiona mambo kwamba mkewe anaomba omba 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 omba, hamuamini mtu huyu, na atajua time yote mtu anaweza kunibadilikia. Jamani, lengo ni kuelekezana tu. Kama kuna mtu pengine atakuwa anamgusa, sijakukusudia wewe huko.
Hawa ndo wale wanaolala usiku na waume zao wamevaa zile fulana zimeandikwa si mkakati wa uchimbaji wa maji visima, si miaka 60 ya mapinduzi, ndo hawa.
Na si wote, na hapa niweke taarifa, si wanawake wote, nishamfahamu.
Hajafahamu.
Sielewa hiyo.
Yani
Yaani hawa wanapenda hizi pesa ndo namuuliza, ndo hawa wanaolala usiku vitandani mwao na waume zao fulana zimeandikwa si mkakati wa kuchimba visima vya maji, si miaka 60 ya mapinduzi.
watu wa harakati hizi wazalendo,
Usiku anasahau kabisa majukumu mengine. Anapiga gema hivyo hivyo. Sawa, twende kwenye masimulizi.
yes,
Nakumbuka kuna clip moja ya hayati Sheikh Nyundo, Mungu amrehemu, alikuwa anasema wakati mwingine unawezekana umekwenda kwenye ndoa pale ukakuta labda mambo mazuri kidogo. Kwani ulikuwepo hii? Wewe unaona kama anasema yule kwa kucheka, kumbe ndo anakusimulia, anakuona wewe si chochote wala si lolote.
wanawake katika kitu kinachowanyong'onyesha na kuwaumiza maskini. Nazungumza hili kwa hisia, kuishi na mwanamme mwenye masimulizi, na kwa sababu kwanza yeye maskini ametoka kwao, kwa maana wewe ndio dhamana wa kumhudumia.
Hafai huyu.
Sasa wewe unampa chakula, halafu chakula hicho unamsimbulia. Anaidai wewe kazi kudai sare tu. Basi utafute approach nyingine, ni jukumu lako wewe kumhudumia. Mwanamke ambaye tayari anafanya masimulizi, inafika wakati anasusa kama ana kazi kutumia cha mume. Masimulizi inaonyesha mwanamume huyo hana huruma.
Ameikuta sehemu
Masimulizi inaonyesha mwanamume huyo si mkarimu. Masimulizi inaonyesha mwanamume huyo hana hisia.
Masimulizi inaonyesha mwanamume huyo hajitambui na kujua wajibu wake na kuchunga haki za mwenziwe. Kwa hiyo mwanamke kusimbuliwa, hilo ni tatizo. Na kuna sampuli ya wanaume ambao wanapenda kusimbulia. Aina moja ya wanaume wanaopenda kusimulia ni wale narcissistic husband, watu masifa masifa, kwa sababu kuna baadhi ya mambo unaweza ukawa unazungumza ukaona kama sifa. Hey, wifi yenu huyo, mmemwona huyo anang'ara na nikaa rohoni tu kila siku masare huyo. Unaweza ukasema kama labda ni sifa, lakini tayari umemdefame, umemchafua yule mbele ya
Una
Huyu mume anaitwa nguru huko mtaani.
wengine. Yes.
Nguru.
Sababu nyingine inawafanya watu ambao wasimbulie watu wenye roho mbaya. Mtu anatoa kwa kishingo upande, huyu pia atakuwa na tabia ya kusimbulia. Watu wenye tabia ya ubahili, hawa pia wana tabia ya kusimbulia. Watu ambao wana insecure, watu ambao hawajiamini wala hawaamini wenzao. Kila anachofanya nahisi nikimpa huyu akijipamba si atapendeza huko, naye pia inapelekea awe na tabia hiyo za masimulizi, kumvunja kasi yule mwanamke kudai.
Ataibiwa.
Lakini mwisho kabisa, watu wengi wenye tabia ya masimulizi, asilimia kubwa ni watu dependent and lazy, watu tegemezi na watu wavivu. Watu wengi ambao wana tabia ya uvivu uvivu, wategemezi tegemezi, anatoa kitu kwa kishingo upande, na uvivu nakusudia zaidi katika kuchuma. Hali hii pia inapelekea mtu kusimbulia, lakini usimbuliaji ni jambo baya, na si tu katika mazingira ya utu wa mtu, hata katika dini swala hilo mtu halipendezi. Na tukumbuke, unapompa mkeo mbali ya kutimiza majukumu yako ya msingi, lakini ni ibada.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wewe ukitoa, manake mambo yako mazuri, lakini ukimpa vile vile mkeo pasi na kumsimbulia, unafungua milango ya riziki na kumfanya mwanamke huyo awe peace in mind. Kwa hiyo tabia ya masimulizi kwa kweli ni tabia mbaya, na wanaume tuiache mara moja.
Kwani lazima tuombwe sisi?
Kwamba vipi?
Lazima mkeo akuombe? Si utoe tu. Kipo toa.
Kuna mazingira mbalimbali. Inawezekana kuna immediate tunasema challenges.
Tatizo. Haya.
Kuna changamoto za muda mfupi.
Ndio.
Kapigiwa simu kwa mama anaumwa, sio? Lakini wewe utajua kama mama anaumwa kama hujaambiwa wewe. Kwa yako yale ambayo unatoa constant.
Lazima uambie.
Na kuna kitu nataka niwaambie sisi wanaume tunapochuma huko majumbani, mchele, sukari na vitu kaeka vitu kama vile, eka japo kilo tatu, kilo tatu hizi mke wangu. Emu kama utawagea jamaa zako, utawapa nani hizi, yoyote utampa, au hizi kampe mama.
Mwingine na store wanatembea na ufunguo mkononi.
Yeah, sasa huyo ni dhaifu, either ana udhaifu wa roho au hamwamini mkewe.
Ndio.
Maana kuna wanawake wengine unanunua vitu ndani vya kutumia israfu, lakini si israfu tu.
Israfu.
Bi Fatma, ukitaka mchele usiende kununua dukani, humo humo ndani mchele anauza.
Anamuuza.
Yaani wewe unachuma mwanamume, wanawake mchele wanauza.
Nimeikuta sehemu hiyo. Kesi ikapelekwa mpaka kwa sheha, huo mtasi usemi.
Sasa tabu nayoipata huko kwenye jamii nikizungumza maneno haya, unaenda kutoa aibu za watu tu huko.
Ndio ukweli ulivyo.
Mimi nilichokibaini kwa muda mfupi kufanya kipindi hichi, nimegundua hatukuwa na utamaduni wa kuambizana kweli.
Kweli ndio, sawa sawa.
Hatimaye tunarundika changamoto. Na mtu mwingine wakati mwingine anaweza kufanya tabia ambaye hajui, maskini amewaona tu wazazi wake.
Kisema ukweli
Ukimzindua hapa ndo anashtuka, kumbe hili nalo pia baya.
kumbe itakuwa tatizo hili.
Unakuwa umemsaidia, sio?
Ukisema ukweli unanuniwa. Lakini ukweli unauma na ukweli unamweka mtu kuwa huru kabisa.
Naam, ndio.
Kwenye hayo uliyozungumza hapa kwenye eneo hili la masimulizi, masifa, sijui roho mbaya na nini, nataka kinyume chake kwa upande wa wanawake. Yaani hii ni kwa mwanamume, kinyume chake kwa upande wa wanawake.
Wanawake ukiona anakusimbulia sana, ni ishara wewe mtegemezi sana kwake.
Huna kitu.
Na sasa cha kushangaza sasa, tegemea 85% mwanamke ambaye anakusapoti economically, kiuchumi, asilimia kubwa kwamba unamtegemea yeye, tegemea 85% mwanamke huyo kupata masimulizi. Kama hatokwambia wewe, atasema pembeni, siku utakayomkera. Tafsiri yake, akikusapoti mwanamke uwe under control, samina wa ata'na.
Wa ta'ala.
Ndio maana wanaume wengi ambao watakuwa wanasaidiwa na wanawake kupindukia, hata kama wanakuwa matata, wanakuwa rabbit husband, anayekuwa mwanamume sungura, Mwanamume sungura manake ndani anaweza kuwa yuko mtulivu na mwanamke akasema naam, sasa nimepata mume.
Mateka.
Lakini akitoka nje
Anakuwa mtu wa matukio au matokeo.
hiyo anapinda chochoro.
Kwa ninachokusudia kusema kwamba, na ndio maana nasema wanaume tupambane mno kuhakikisha kuwa na kipato cha kujitegemea. Mwanamke akiamua kutusaidia tusaidie, lakini ukimtegemea 100% mwanamke huyu anatoka kwenye ubavu wa Adamu, huyu atasimbulia.
We muharami, hebu kafunge hayo maji mumewe huyo.
Yani si kwamba atatumia nguvu wakati mwingine au kukusimulia mbele za watu. Kile kitendo cha kutoa kitamuumiza kuna muda pindipo ukienda kinyume. Kwa mfano, Yesu anakuhudumia kibinadamu tu, bwana wewe ukirudi tena isha ndio usharudi ndani.
Ndio.
Sasa jalia umerudi saa 3:15. Mtu unatupa nguvu zako, unajitahidi hapa. Mtu hatoi chochote.
Ndio.
Anakufanyia mambo kama haya.
Kuna ujumbe.
Uhuru unakuwa huna.
Kuna ujumbe unatembea kwenye mitandao, wanasema hivi, mume anaweza kukaa na mke, mke hana kazi yoyote miaka 20 hajui mtu, lakini mwanamke mwenye nacho kukaa na mume mwezi mwingi, watu wote nje watajua kama anamhudumia.
Naam. Ndiyo. Na ile si kwa sababu labda wanawake roho mbaya au hawajitambui.
Ujumbe umefika. Tabia yao
Kuna vitu ni vya kimaumbile na wasipofanya hivyo vinaweza vikawaumiza ndani kwa ndani.
kiasili.
Naam.
Ujumbe, wanaume tutafute pesa jamani. Mwanamke anahudumiwa, hahudumii.
Kazi, pambane.
Sawa?
Pambane.
Tutafute pesa wanaume wenzangu. Haya, tuendelee Asha.
Na kuna wanawake Mwalimu Hassan wanakuwa wanapenda neno lao dogo linakuwa halishi. Kila mara mara kwa mara jambo hilo hilo, akiingia ndani, mume akitoka akiingia. Hili wanaume linawachukia.
Hii ndo nini?
Linatuchukiza to the maximum.
Gubu au inaitwa nini?
Ni unaweza ukasema ni gubu, lakini gubu jike, kuna gubu dume. Gubu dume,
Kubujike.
gubu, yes, kwa sababu hapo kuna vitu viwili. Kuna tabia ya gubu, wanawake hawapendi wanaume wenye gubu, tutaisema. Lakini kuna tabia mtu jambo lake halishi. Mwenye gubu anaweza kuwa na tabia hii, lakini mwenye gubu kuna na tabia za ziada tu, kumtuhumu mtu, hasira za papo kwa papo, kutomwamini mtu. Lakini tabia hii ya wanawake inatuumiza mno wanaume. Kwanza kitendo kwamba mnazungumza ndani kitu kimemkera, akapiga makelele, akatoka chumbani, akaenda uani, akasema kila sehemu, tabia hii inakera sana.
Mpaka majirani wanapata taarifa.
Moja hilo. Lakini jambo lisilokwisha, mfano kuna kitu umekerana, atakumbushia jambo toka miaka 30 iliyopita. We mwanamume we kama una utu we, ukishakwambia hivyo unasema haya jambo gani tena maisha fanya.
Moyo unakupiga pa.
Kama una utu, mie mjamzito kipindi kile tumbo na miezi 6 umeenda kuniolea.
Haya,
Anaambiwa maneno hayo, pengine huyo ambaye,
Miaka
miaka 7 huko.
yes, huyo ambaye anaambiwa yupo tumboni mjamzito kaolewa, pengine yeye kishaolewa na yeye kishaoa huyo. Lakini unakumbushwa mambo ambayo long time ago. Au wakati mwingine mtu anakwambia jambo halishi, pengine kakuta message na ni kweli, pengine mwanamume ni kosa, pengine mwanamume kishatubia, siku utakayokera unaanza ukaanza kukumbusha, mtu wewe mwaminifu, mwaminifu, unajitia hamsa salawati, huna chochote.
Yanarejewa. Kuna lolote. Kuna
Kwa nini sina chochote? Mke wangu amekera nini kipindi hichi? Wewe ungetumiwa message zile, unakumbuka kipindi cha uchaguzi wa 95?
kipindi kile. Haya.
Anatangaziwa Dr. Salmini, nimekuta message hapo.
Hizo mna wajukuu sasa hivi.
Sasa ifike wakati wanaume hili linatukera.
Mimi na
Unasema ina maana mwanamke huyu hanisamehe. Wanawake wepesi wenzetu kusamehe, lakini hawasahau.
kwa hiyo hapa na mjomba wangu mmoja, zikitokea kama hizi, siku moja niliwahi kushuhudia niko kwake, akambia haya, series ya ngapi hiyo, episode ya ngapi? Maana jambo halisi ile.
Sasa niwaambie tu wanaume wenzangu na wanawake pia wa dada zetu, lengo la kuyazungumza haya, kuna baadhi ya vitu tujue wenzetu wanavikera, na ikifika wakati kama unamuona mwenzio anaifanya mara kwa mara visikukere na kufika kudai talaka.
Sawa sawa.
Mimi kwa nini nazungumza mambo haya sana? Tukiwa tunakuja kuzungumza tu watoto wafanywe hivi watoto, lakini msingi wao ni wazazi wao. Hujawatengeneza vizuri wazazi kwenye ndoa zao, hawa watoto kila siku watapata matatizo tu. Kwa hiyo haya maana yake tuyazingatie. Pamoja na kwamba kuna wengine wanakuambia kuna siku nataka kutiwa orodha kwenye vipindi hivi.
Kipindi hichi kisiwe kwenye orodha ya taasisi, chake mwenyewe binafsi kile. Lakini haya ni mambo ya kijamii, yanasaidia, si changu binafsi. Kwa hiyo haya yanasaidia jamii kwa ujumla.
Dume sasa. Maana ulisema pale jike, sasa tuangalie hilo dume sasa likoje?
Wanawake wamekubaliana wote, biashara mmekubaliana kama hampendi
Ndio.
Beijing.
gubu.
Hatupendi.
Haya, dunia nzima wanawake wamekubaliana hawapendi mwanamume mwenye gubu. Mwanamume mwenye gubu ana sifa tano mbaya. Jambo la kwanza, over jealous. Anakuwa na wivu uliopindukia kiasi ambacho anamkosesha amani mwanamke yule. Jambo la pili, over suspicious, mtu wa kutuhumu tu, ushaenda kwenu huko, najua ushaenda sema na wazazi wako huko, mnakaa na shoga zenu kazi kutusema tu.
Tuhumu.
Jambo la tatu, hypersensitive. Jambo dogo mwanamume huyo kwake yake linakuwa kubwa. Jambo jingine, anapenda mwanamke awe a feel insecure, mwanamke ajihisi hana amani. Najua tu we kuna siku utaondoka tu humu ndani, wewe si una kazi yako bwana, nyaona wenye kazi mna matatizo sana. Anamtengeneza mwanamke kama awe ana hidden agenda, kama ana ajenda ya siri wakati hakuna kitu chochote.
Sawa sawa.
Jambo jingine, anapenda kumsema vibaya wakati mwingine kwa watu mbalimbali. Mnamwona vile tu, jeuri kama nini yule, dharau kama nini yule. Lakini jingine, mtu mwenye gubu akikwambia jambo ukimjibu, kwa maana mume wangu lakini si basi nini? Maanake ukimjibu mjeuri, ukimjibu kiburi, lakini ukinyamaza kimya unaambiwa dharau.
Hasira. Hapo sasa.
Sasa hilo ni gubu. Sasa wanawake hili hawapendi. Na mtu mwenye gubu ana athari zifuatazo katika ndoa. Moja, anakuwa hayuko romantic, si mtu wa kubembeleza sana. Pili, ni mwepesi kutundika talaka, mwepesi kutundika talaka. Tatu, anakuwa anampa mwanamke msongo mkubwa wa mawazo, hayuko sawa.
Ndio ukai kichwani hapo.
Lakini nne, tujue gubu, ukimwona mtu ulivyosema na hizo tabia nilizosema awali, gubu ni changamoto ya afya ya akili.
Waambie wasikie.
Gubu ni moja miongoni mwa changamoto ya afya ya akili, kwa sababu watu wenye borderline wako hivyo.
Ya akili.
Watu ambao kwa sababu mood swing wanakuwa unstable emotional, hisia zao haziko sawa. Watu ni paranoia wale, paranoia ni nusu ya uchizi, wako hivyo. Watu wenye changamoto mbalimbali za akili, strong depression wako hivyo, severe depression wako hivyo, major depression wako hivyo. Sasa unapojiona kwamba mimi yanayoyasema mahali haya yote ninayo, basi tafuta namna ya kutibiwa, na sisi ukija tutakusaidia.
Lakini asikate tamaa.
Asikate tamaa, hayo mambo yote yanarekebisha. Na chanzo cha mtu kuwa hivyo sio wewe, asili.
Asili, malezi,
Aidha ulilelewa kwa mabavu sana, ulipata emotional disconnectivity, kupata hisia, muunganiko mzuri wa familia, aidha ulipata sexual abuse, unyanyasaji ule wa kijinsia, aidha ulidharaulika toka huko mdogo, au ulitelekezwa. Haya yote yanakufanya na athari hiyo, unapata trauma, child trauma. Child trauma maana yake hisia zako zinakuwa haziko sawa, akili yako, fikra zako, kufikiri jambo papo kwa papo inakuwa shida, lakini uvumilivu wako unashuka. Kinachofuatia hapo, mambo matano utayapata. Moja, intimacy barrier. Utakuwa huna uwezo katika maisha yako kuwa na best friend. Lazima utagombana na watu mbalimbali kwa sababu uvumilivu wako mdogo. Athari ya pili ndio ile tunasema mwanzo, codependence. Ukipata jambo huwezi kuvumilia, utamwambia kila mtu na kumpaka mtu matope. Na hawa ni watu wa kuwachafua wenzao mara moja. Jengine ni overprotected, unajilinda sana. Kujilinda kwako mara nyingi unachafua wengine na kuwatukana wengine na kuwafitinisha wengine. Sasa utashangaa wakati mwingine, huyu kiongozi mbona hana hekima? Matusi makubwa makubwa, lakini ukitrace historia ni ile makuzi na malezi.
malezi.
Sasa hawa lazima wawe na tatizo hilo la gubu. Na mwisho nilisema emotional dysregulation, hisia zake hazitulii tulii hivi, time hiyo kacheka, time hiyo kanuna, hana kwa hata empathy kumchelea yoyote. Mie sipendi unafiki, mtu yoyote mimi namshambulia. Sio upendi unafiki, hujielewi. Si kila mazingira ya kusema na kushambulia.
Sawa.
Yes.
Sasa namna ya kuchunga hii hali, maanake pale mwanzo ulisema ndoa ina stage.
Stage ya kwanza ile ya baby, sweet, honey, majina yote mazuri mazuri. Ndo baadaye ndo inakuwa ndo huyo unaitwa nani? Wewe. Mama nani wewe? Yule mwenzio sio anamuita nani sio hapa katikati. Na mkichelewa hapa katikati kustahamiliana katika kipindi kile, kwa sababu mshazoeana, haya yanageuka, kunatokea mtafaruku na baadaye mnaachana. Namna ya kuchunga hii hali.
Asante sana. Iko namna kubwa ya kuchunga hii hali. Jambo la mwanzo kwa wanawake, na nitasema kwa wanaume vile vile. Jambo la mwanzo, mwanamke, ili usipate hali zote, jitahidi kiwango chako cha utiifu kwa mume. Na mtu ambaye hana uvumilivu anaweza akafanya jambo siku moja, siku ya pili mimi yatanishinda haya mambo. Lakini tujitahidi sana, na utiifu wowote unahitaji uvumilivu.
Sawa.
Hata huko sheria za barabarani kuna njia nyepesi tu, upite ufike unapoenda, unaambiwa zunguka kwa huko, hapa no entry.
Uvumilivu
inahitaji uvumilivu, sio? Kwa swala la mwanzo manake ni utiifu. Swala la pili ambalo wanawake wanapaswa vile vile walizingatie, mdomo, kauli zako. Jitahidi mno unapotumia na kuzungumza na mume, kauli zako. Inawezekana unaweza ukapata mume mjinga. Kadri unavyokuwa mstaarabu yeye ndivyo anavyokuwa ovyo, lakini kadiri unavyokuwa unajishusha na una lugha nzuri atajishtukizia. Kuna siku atakwambia, ah, mtu wangu nitizame tu hivi hivi bwana, mambo mengine tuvumiliane. Lakini moto na moto, haya mambo yanakuwa hayaendi. Jambo la tatu kwa wanawake, ndoa tujue hata na wanaume, lakini ndoa ni sehemu ya ibada, na tunaambiwa kabisa kwamba wanawake pepo zao zipo kwa waume zao, na pepo sio jambo jepesi kulipata. Kwa hiyo ifike wakati kuna sehemu unajua sasa huyu bwana hapa ananikaba mpaka kivuli. Pambana kistaarabu na tafuta namna ya kutatua matatizo yako. Nne, kuwa na msimamo, sema lolote liwalo, labda liwe kubwa limefurutu ada, lakini mimi ndo nitailinda ndoa yangu kwa gharama zozote na Mwenyezi Mungu atanisaidia. Lakini kwa wanaume nao, sisi hatujaletewa watumwa kwenye familia. Hawa wanawake sio watumwa, sio wafanyakazi wa ndani.
sio wafanyakazi wa ndani.
Hawa wanawake ni wepesi sana kihisia, si kila unalofikiria kusema umwambie tu. Wanahitaji huruma, wanahitaji mapenzi, na tujue utakayo yafanya kwa mtoto wako, sorry, utakayo yafanya kwa mkeo, mtoto wako anajifunza. Na wakati mwingine Mwenyezi Mungu anakuonesha huko duniani yale yale ndio anompatia mwanao. Unaanza kuhamaki, anamtesa tu mkewe. Je, wewe mama yake ulikuwa humtesi? Na mwisho kabisa, panapokuwa na amani katika ndoa, ndivyo milango ya baraka inapofunguka. Hemu wale wenye migogoro waamue watulizane mwezi mmoja tu, halafu watizame katika shughuli zao za riski zikoje. Kadiri ndoa inavyokuwa na migogoro, ndivyo vivyo hivyo baraka za maisha zinatoka, kwa sababu riziki kiroho, mifumo ya riziki hii inaendana na roho safi na furaha ya mtu. Fanya utafiti, siku unaenda kazini umenuna, ndo siku utakayojichoma stapler, ndo siku utakayogombana na bosi wako, kwa sababu baraka umeweza kuzitoa toka ziko nyumbani. Mwisho, tujitahidi kujituma katika maisha ili tupate wepesi wa kuendesha familia zetu. Tusimsahau riziki hizi anatoa Mungu, tumwombe Mungu atusaidie, maana yeye anamruzuku anayemtaka bila hisabu.
Asante, asante sana Mwalimu Hassan. Asante pamoja nawe msikilizaji uliyetutegea sikio tokea tumeanza na kipindi hiki cha mazungumzo ya asubuhi, na leo hii msikilizaji, tumezungumzia mambo wasiyoyapenda wanawake na wasiyoyapenda wanaume. Bila shaka tumejifunza vya kutosha na bado tutaendelea kujifunza kupitia kwa Mwalimu Hassan ambaye ni mkurugenzi kutoka idara ya ustawi wa jamii na wazee chini ya Wizara ya Ustawi wa Jamii, Wazee na Watoto, ikiongozwa na Mheshimiwa Pembe Juma.
Jembe, Mwite Jembe.
Jembe. Na ulikuwa nami Asha Haji pamoja na mtangazaji mwenzangu Salum Othman, fundi wetu wa mitambo Shawal Mohamed Zam, bila kumsahau mpiga picha. Kuingia kule kwenye YouTube naandika Busati Online TV.
Wasiache kusubscribe.
Ali Shah almaarufu Ali Shah.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.